Kuona mateso yangu. Yeye siyo kiziwi, ashindwe kusikia kilio changu. Mkono wake siyo mfupi, hata ushindwe kunifikia mimi.
Yesu ni kimbilio kwa wale wote wanaomtumaini, na hakuna aliyemkimbilia Yesu akamwacha hivi hivi. Kila mwaminie yeye hatapotea, bali apata huo uzima wa milele. Mungu Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, kila ajaye kwangu na ajikane msalaba na kisha anifuate. Leo hii neema imewatokeni ninyi kwenu, imewafuata mpaka hapa mulipo. Pengine hamlikuwa hamjawahi kuzisikia hizi habari, au kuna watu walishawahi kuwaletea hizi habari. Basi oneni ya kwamba Mungu ana makusudi na ninyi. Ndio maana neno hili limekuja mahali hapa, ni kwa wakati wenyewe. Basi hapa kwa huenda kuna mmoja ambao Mungu anamhitaji. Bishop Gertrude Pangali Rwakatare anawakaribisha sana. Ndio maana unaona tuko mahali hapa. Anatamani sana kusema na ninyi, anatamani sana kuomba na ninyi, anatamani sana ili asikilize ninyi kile ambacho mnacho ndani yenu, kwa mngependa kumshirikisha kama kiongozi ili aweze kuwaombea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu Kristo anawapenda sana, anawapenda sana sana sana, tunawakaribisha sana. Lakini akasema kwamba hapo mnapopita naombeni, kama wakitaka maombi waombeni pamoja na wao, lakini pia naomba nipate mawasiliano. Tunakuongoza sala ya toba. Wewe unasema nataka kuokoka, nataka kuokoka. Safi.
Kama hivi tuwahi tu
Tuombe kwa ajili yenu, tuachie maombi mahali hapa. Mungu aendelee kujitukuza kwa mahali hapa.
maisha, yani maisha na tuongee na Mungu atanii.
Maombi Mungu mwenyewe atatenda na atajitukuza kwa ajili ya watu wote hawa.
Sogea karibu na ile jamaa. Sogea karibu.
Twende mbele za Mungu tuombe. Ndugu zangu, tuombe kwa ajili yenu.
Sogea karibu naye. Karibu.
Amen.
Kwa ajili yenu.
Amen.
Tuomba kwa ajili yenu, tunaomba uwepo wa Mungu mahali hapa, tutulie wote kwa kumheshimu Mungu wote.
Bwana, tuzunguke kote eneo lote. Au tukae kwa hivi.
Tumheshimu Mungu. Nafikiri angekuwa anapita rais hapa wote mngekaa kimya, ingetoa amri kama kaeni kimya, mngekaa kimya.
Mafunga tokaga mambele mbele.
Mungu ni zaidi ya rais. Kwa hiyo tuombeni, tumheshimu sana.
Yasemaje? Mtu watu sina miliki do tunaendelea kuongeje.
Twende tukaombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wangu aliye hai, tunakushukuru kwa sababu ya ndugu zetu hawa ambao tumepita nao mahali hapa.
Asante Baba kwa ajili ya kundi ambalo Baba umeruhusu mbele zako Baba, katika jina la Yesu Kristo tazama watu hawa Mungu wako tayari,
Kwa majina yao wewe unajua, e Mungu, kama tulivyoandika kwenye vitabu hivi. Mungu, tunaomba baraka zako Bwana zikapate kuonekana mahali hapa, kunyosha mioyo yao.
wako tayari Yesu Kristo kwa ajili ya Baba, kila roho
Tunasema kila roho chafu, kila uchafu aina yote katika jina Yesu, waliofungwa, namnyorosha Yesu tani, tunafungua, tunawafungua, tunaikata, tunafungua, tunaweka Bwana huru katika jina la Yesu.
Baba ulikuja Mungu ili wawe na uzima kisha wote. Baba, kumbuka Bwana, kumbuka nafsi hizi Bwana, kumbuka watoto wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kumbuka roho hizi Bwana, kumbuka nafsi hizi Bwana, ulikuja Mungu ili Baba, kwa jina la Yesu, kumbuka nafsi hizi Bwana, kumbuka watoto wako Baba, kumbuka jina la Yesu Kristo, tunang'oa kila roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo, tunang'oa kila roho za uharibifu kwa jina la
Tunaachilia neema yako Bwana, uwezo wa nguvu zako mahali hapa Bwana, maisha ya wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu mkumbuke kaka huyu, Mungu mkumbuke kaka huyu, Mungu mkumbuke kaka huyu, Mungu mkumbuke kaka huyu, Mungu mkumbuke.
Katika jina Yesu, tunaachilia jina lako,
Angalia maisha yake, angalia maisha yake, angalia maisha.